الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Tuko katika mlango wa fadhila siku ya Ijumaa na wajibu wa sala ya Ijumaa na fadhila za kuoga. Leo tuko katika hadithi ya 9 ya mlango huu na hadithi ya 1167 kutoka mwanzo wa kitabu. Mtume salama Abi Huraira, maana Abi Huraira radhiallahu anhu, inatokana na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, man ightasala yawm aljumaa, atakayeoga siku ya Ijumaa, ghusla aljanaba, josho la janaba. Naam, yani akaoga kama josho vile mtu anavyooga josho la janaba, akachunga adabu zile na faradhi zake zile josho, akaeneza ngozi na nywele zote kutoka mwili. Ndio makusudi yenyewe hapa. Man ightasala yawm aljumaa, atakayeoga siku ya Ijumaa, ghusla janaba, kama josho la janaba vile. Thumma raha, kisha akenda, fakaannama qarraba badana, kama kwamba mtu huyo kajikurubisha kachinja ngamia na kumtoa sadaka. Waman raha fi saati thania, ile inaonyesha ni fi saati alula, saa ya kwanza. Wala kutajwa pa saa ya kwanza ni saa ngapi? Hapa ndo anasema zada fi Muwatta, katika kitabu cha Muwatta cha Imam Malik rahimahullah, riwaya inasema fi saati alula. Hapa kwetu hakuna fi saati alula, sawa? Au ipo kwenye vitabu vyenu? Hamna. Haya, huku ipo hii nuskha nyingine ya Rawdatul Muttaqin, fi saati alula, yani fi awali nahari. Saati alula maana mwanzoni mwa mchana, ala arjahi alaqwal, kwa kauli zilizokuwa zenye nguvu zaidi ni awali nahari, mwanzo wa mchana. Na huu mchana ni saa ngapi? Mchana huu ushapita maneno hayo mara nyingi, lakini hakai kichwani. Kuna saa, kuna anahari inaanza saa ngapi? Haya, tatizama. Thumma raha, kisha akenda, fakaannama qarraba badana, kama kwamba kajikurubisha na kuchinja ngamia. Ama raha fi saati thania, atakaye kwenda katika saa ya pili, fakaannama qarraba baqara, kama kwamba amejikurubisha kwa kuchinja ng'ombe. Ama raha fi saati thalitha, atakaye kwenda katika saa ya tatu, fakaannama qarraba kabshan, kama kwamba amejikurubisha na kuchinja kondoo, kabsh, kondoo dume, akrana, tena mwenye pembe. Ama raha fi saati rabia, atakaye kwenda saa nne, kwenye saa ya nne, sitakafahamu mtu saa nne, saa ya nne, fakaannama qarraba dajaja, kama kwamba amejikurubisha kachinja kuku. Man raha fi saati alkhamisa, atakaye kwenda saa ya tano, fakaannama qarraba baydha, kama kwamba kajikurubisha na yai lile la kuku atoa. Hata hilo basi mtalikose.
Tunakwenda mkuta imamu yuko juu ya mimbari na hutubu. Fa idha kharaja al-imamu, akitoka imamu, hadarat al-malaikatu, malaika huhudhuria pale, yastami'una dhikra, wakawa wanasikiliza ile dhikri, yani wanasikiliza khutba. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Qawluhu ghuslu janaba, ghusla janaba ay ghuslan ka ghusli janabati fi sifa, ni kuoga mtu josho la ile ghusl janaba, maana kama josho la janaba katika ile sifa yake ile. Watu waleza atie nia kule, atie nia faradhi, huku utatia nia sunna. Ikiwa umeweka nadhiri utatia nia faradhi. Kwamba utachunga na adabu zile, hakikisha mwili na ngozi yote inapata maji, nywele, makucha hayo. Haya, naam. Na riwaya nyingi ndani, hatuingii huko. Hadithi ilivyokuwa iko nyepesi inaja kuingia ndani ya sherehe. Tutazame faida hadithi tu basi. Anasema fawaidu alhadithi, faida za hadithi hii. Anasema fi alhadith, katika hii hadithi, alhathu ala tabkiri ila jumaa, inahimiza mtu kufanya, inahimiza mtu kwenda afanye mapema kwenda msikitini kusali Jumaa. Kule Hadhramuti pakisha kusali alfajiri ile msikiti ya Jumaa haifungwi, inaachwa wazi vile vile. Anataka kubaki atabaki pale pale. Ufahamu Hadhramuti siku ya Ijumaa, ile msikiti wa Ijumaa ule. Kisha kusali Ijumaa msikiti uko wazi zamani. Anataka kukaa atakaa. Sema Darwesh tena wengine uvunga ukaa mpaka ishraki pale. Akabebesha watu, akafanya kutoka, akaona watu washatoka msikitini akarudi. Watu wajanja kweli kufanya ibada zao za siri. Akakaa kimya mpaka akatoa Ijumaa. Kazi kubwa, si kazi ndogo hiyo. Mfahamu eh? Ndio alosema Imam Ghazali rahimahullah, ambaye jalie siku ya Ijumaa ndio siku yako ya akhera hiyo. Wiki nzima nenda mbio wewe na mambo yako, lakini Ijumaa itenge kwa ajili ya akhera yako. Tunashindwa kufanya hivyo sisi. Ijumaa ukajalia wewe ndio soma Suratul Kafi, umsalie Mtume kwa wingi, soma Qur'an kwa wingi, uombe dua kwa wingi, yote haya tutakuwa tuyawezi. Hiyo Suratul Kafi itatushinda. Hiyo salatu ala nabii, pengine aje kumsalia Mtume baada ya swala zile tatu, Allahumma atasahau hata kumsalia Mtume kwamba siku ile inatakiwa mtu amsalie Mtume sallam kwa wingi sallallahu alaihi wasallam, pia tutajisahau. Ndio tulipo sasa. Haya basi, inahimiza mtu afike mapema. Wa anna maratiba nasi fi alfadilati fiha wa fi ghairiha bihasabi amalihim, na kwamba daraja za watu katika fadhila fiha ndani ya siku ya Ijumaa, wa fi ghairiha, na katika siku za Ijumaa, bihasbi amalihim, kwa namna amali zao watu. Na watu wanafanya nyaradi kweli kweli Ijumaa, midomo inachakua kweli kweli, wanamsabihi Mwenyezi Mungu katika dhikri kweli kweli. Kuna vitabu maalum vimetungwa kwa ajili ya dhikri za Ijumaa tu. Kitabu kizima wewe utasema nitakimaliza mimi siku moja hichi, kazi kubwa itakuwa. Watu wanakisoma chote mwanzo mpaka mwisho. Mna Suratul Kafi, Suratul Dukhani, sijui kitu gani, salatu ala nabi, aya chungu mzima kusoma, asome mtu siku ya Ijumaa. Kipo kitabu hicho kimetungwa na mashekhe wa huko kwa Hadhramout, mambo ya Ijumaa tu. Tena sio kama akakusanya kwa sababu yake, kwa nasi, kwa hadithi. Kisoma hichi faida yake, kufanya hivi faida yake siku ya Ijumaa. Alafu asema wa huwa min babi qauli llahi taala, na ni katika mlango wa neno lake Mwenyezi Mtukufu, inna akramakum indallahi atqakum, hakika ale mtukufu wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni amchaye wenu zaidi kumcha Mwenyezi Mungu. Basi falyatanafasi fa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Jumaa watu wanatakiwa watu wafanye ibada kwa wingi sana. Siku mna saa ya ijaba, hakuna michano yote ilikuwa na saa ya ijaba ile Ijumaa. Kwa hivyo uone kwamba hiyo ni nafasi kubwa hiyo. Wewe ukae muombe Mungu kwa kweli siku hiyo. Soma Qur'ani kwa wingi, fadhila zake ni nyingi.
Hata ule wakati ambao ulikuwa haramu kuswali mchana wakati istiwa, imuondosha siku ya Ijumaa, kupotelea siku ya Ijumaa, kwamba una sala zako za sunna, haya swali, hata ilikuwa haina sababu. Wa fi, na ndani ya hadithi anna alqurbana, kwamba kujikurubisha, kuna kujikurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu, wa sadaqa, na sadaqa, yaqau ala alqalili walkathiri, inatuka hiyo kidogo na kingi, kila mmoja na namna yake na uwezo wake. Wa fi, na ndani hadithi anna tadhhiya, maanake kujikurubisha na sadaka kuna kutoka kidogo na kingi, kila mmoja tena atachagua. Mambo ukienda saa kwanza kama uliochinja ngamia, sasa unasubiri mpaka yai unalikosa. Mtihani mkubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu atupe taufiki bana, twende turudi rudi tulipate yai, turudi tena tupate kuku, mpaka tufike tupate unga tutoe ngamia. Maana si kazi ndogo, kazi kweli kweli. Na watu wanakwenda mapema bana, wamemaliza wanashughulika na nyiradi, wamezika jioni baada ya alasiri, watu wanafanya ibada tu. Imekuwaje watu wanaweza, sisi hatuwezi? Tujiulize sasa. Watu walikuwa wanafanya mambo yote haya. Ijumaa watu wameweka burda asubuhi, imaliza burda, kuna madihi pale, witiria, zote ni sala za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimaliza hapo tena uende zako nyumbani, ujiandae uende zako msikitini. Watu wanafanya hivyo walikuwa. Sasa sisi mbona tuwezi? Imekuwa wallahi mtihani kweli kweli tumepata. Sasa tuwezi bwana, imekuwa hatuwezi kabisa. Ati sababu sijui ndio kazi au ndio kitu gani? Hatuwezi bwana. Haya, labda ndio ile hadithi ya Mtume sallam, la yati zamanun illa walladhi ba'dahu, la yati zamanun illa alladhi ba'dahu sharrun minhu, haiji zama ila baada ile itakayokuja itakuwa na shari kuliko hilo pita, ina shari zaidi kuliko hii. Basi ndio hivyo, ndio na watakokuja kati yetu sisi baada yetu sisi pia watakuwa hawawezi, itakuwa si afadhali. Sio sote kwamba si afadhali, anaweza kutoka mtu akawa anafanya mambo makubwa kuliko sisi ndio kwa zama hizi, lakini ndio aghlabia ndio ilivyo, watakuwa na wao hawawezi. Hivi ndio mfanya sisi hivi, alhamdulillah. Okay, hawatakuja baada yetu sisi na wao watakuwa hawawezi, itakuwa hawawezi kabisa. Utaona kama ndio watakuwa kwenda Ijumaa toka saa 6, Ijumaa saa 6:30, saa 6 wafika Ijumaa, saa 6 Ijumaa, utaona muda mkubwa kweli kweli. Watu wataenda saa ngapi? Imamu karibu tena anataka kupiga takbiratul ihram, khutba pote na bado usikose. Haya, hadithi hii pia wafihi anna tadhhiya bil ibli afdalu min al-baqara, kwamba kufanya udhiya ukachinja ngamia ni bora kuliko ng'ombe. Inaonyesha hadithi hii, lianna nabii sallallahu alayhi wasallam qaddama al-ibla, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kamtanguliza ngamia, wa jaala al-baqara fi darajati thania, akamjalia ng'ombe katika daraja ya pili. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Wa anhu, inatokana na Abi Huraira pia radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, dhakara yaum aljumaa, aliitaja hii siku ya Ijumaa. Faqala, akasema, fiha sa'atun, ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa, la yuwafiquha abdu muslimu, hawafikiani nayo muda wa saa hiyo mja aliyekuwa Muislamu, wa huwa qaimun, na fil hali mja huyo alikuwa ni mwenye kusimama, yusalli, anaswali, yasalullaha shay'an, anamwomba Mwenyezi Mungu kitu, illa atahu iyahu, ila Mwenyezi Mungu kitoa kitu hicho akampa yule mja. Wa ashara biyadi, akaashiria kwa mkono wake Mtume sallam, yuqalliluha. Wa ashara biyadi, akiashiria kwa mkono wake Mtume sallam, yuqalliluha, ay yubayinu annaha lahzatun latifatun khafifa, kwamba hiyo saa yenyewe hiyo ni muda mchache sana. Anaashiria kwa mkono wake, saa sijui kaashiria kafanya vipi mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, sema ni muda mchache huo muda huo. Sasa iko wakati gani hatujui. Sasa itakuwaje basi, alafu vizie vizie tu wakati unaotaka wewe na wakati haujulikani. Ndio siku nzima mtu apanie kufanya ibada siku ya Ijumaa. Ndio yale yale aliyotuambia Imam Ghazali rahimahullah, mtu ajalie siku ya Ijumaa ndio siku yake ya akhera hasa, kaihusisha mtu hivyo. Muttafaqun alayhi, hadithi kwa Bukhari na Muslim. Wa an Abi Huraira, hadithi inatokana na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, dhakara yawm aljumaa ay bisanai alayhi, kuisifu hiyo siku ya Ijumaa, wa bayani fadli, na kubainisha fadhila zake siku ya Ijumaa.
Faqala, akasema fiha sa'atun la yuwafiquha, ay ya maki la yusadifu, asadifiani nayo akaipata, abdu muslimu, mja aliye muislamu, sio mja yote aliye muislamu. Naam, sharti hiyo awe mja muislamu. Wa huwa qaimu, naye mwenye kusali kwa kusimama, jumla halia, hali ya kuwa musimama. Yusalli, anaswali, zote hali ya kuwa anaswali, jumla halia pia. Yasalu, hali pia, hali ya kuwa anamuomba Mwenyezi Mungu. Yasalullaha, hali ya kuwa anamuomba Mwenyezi Mungu shay'an, kitu. Inda Bukhari wa fi riwayati khaira, kwa Bukhari anamuomba Mwenyezi Mungu jambo la khairi, anamuomba Mwenyezi Mungu jambo la khairi. Ma wali Ibn Majah, na katika riwaya ya Imam Ibn Majah, ma lam yasal haram, muda hajaomba jambo la haramu. Hey, na mtu anaweza kuomba jambo la haramu, matata watu kweli kweli. Naudhu billahi, si yule mmoja tu. Wewe utaona kama Mtume sana anasema kitu kama itakuwaje mtu ataweza kuomba? Kwani kaja mtu kwa Mtume kutaka idhini afanye zinaa, alewe, sijui aibe. Sasa utastajabu mtu akaomba jambo la haramu. Mtu anaweza kuomba jambo la haramu la ubaya sana kitakufanya. Ya Rabbi, naomba mimi fulani mdamirishe, mfanye hivi, anamwapiza mtu. Kwani amwapiza mtu haramu? Hajamdhulumu, hajafanya chochote, basi tu mharibie mambo yake, mkoroge, mchafue na familia yake wasifahamiane. Paraganya pale pale anapoendesha mambo yake avurugike. Anaweza kuomba mtu. Kila mtu na ugonjwa wake, kila mtu na moyo wake bwana. Inna sa'yakum la shatta, kila mmoja na mali yake. Wewe utastaajabu, utasema anaweza kusema hivi. Sasa Mtume kwani asema hivi? Ma lam yasal haram, muda hajaomba jambo la haram, basi Mungu atamjibu. Ina maana akiomba la haram Mungu hamjibu. Tupo ndio mafumu yake. Naona nyingine wali Ahmad, katika riwaya ya Imam Ahmad, ma lam yasal ithman au qati'ata rahim, muda hajaomba Mwenyezi Mungu jambo la madhambi au kukata udugu na watu hao, magonjwa hayo. Haya, illa atahu iyahu, ila Mwenyezi Mungu atampa huyo, atatoa kitu hicho kumpa yule mtu. Wa ashara ay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akaashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam biyadihi, kwa mkono wake, yuqalliluha ay yubayinu annaha lahdhatun latifatun khafifa, muda mchache sana, muda mfupi. Muda mfupi kama huo tena wewe huna la kuomba la khairi mpaka kwenda kuomba la haramu au la madhambi. Mtihani kweli kweli. Wazada Muslim, Muslim azidisha rahimahullah, wa hiya sa'atun khafifa, ni muda mchache tu, khafifu. Waqad ikhtalafa al-ulama'u min as-sahabati wat-tabi'ina wa ghayrihim radiyallahu anhum, hal hadhihi sa'atu baqiyatun au rufi'at, huu muda huu wa saa ya ijaba hii. Watu wengine mara chakachua anasema ipo hii au basi ishaondoka tu, imekuja kwa mpito maalum, shakwisha wakati wake, expire, hakuna tena hiyo. Wa ala al-awwali, kwa kauli ya kwanza make baqiya, hal hiya fi kulli jum'atin au jum'atin wahidatun min kulli sana. Watu bwana anasema kwa kauli ya mwanzo kwamba ipo. Je, ikiwa ipo basi kile Jumaa au Jumaa moja tu katika mwaka mzima. Hawa watakusifinya fadhila za Mungu. Mwaka Ijumaa moja tu ndani ya mwaka basi. Haya, tupo lakini wale wanasema kwa kauli ya kwanza kwamba maana wamesema ipo aishaondoshwa hii saa. Sasa kwa wale wanasema ikiwa ipo, je, ipo kila Ijumaa saa hii ipo au ipo ndani ya Ijumaa moja tu katika mwaka mzima? Ijumaa mzima, mwaka mzima Ijumaa moja tu iko saa hii ya ijaba katika Ijumaa moja au vipi? Namna hivyo sawa. Bas bado tu zote sifahamu ni maswali tu. Wa ala alawali, kwamba kila Ijumaa bado tu. Wa ala alawali, kwa mwanzo, hal hiya fi waqti min al-yawmi muayyanin au mubham? Bado tu wachakachua tu wanasema haya, ikiwa ile kwa mwanzo kwamba ipo kila Ijumaa, je, ipo wahia hal hiya fi waqtin Min al-yawmi muayyani au mubham? Je, ipo katika siku ile Ijumaa, ipo ndani ya Ijumaa, imebaki na imo katika kile Ijumaa. Je, ipo katika wakati maalum muayyan au mubham? Si kuna watu walisema saa ijaba ni khatibu kipande cha mimbari, wengine wanasema baina khutbateni, wengine wanasema saa Fatimia baada ya asiri. Ndio maswala yanaulizwa. Sawa? Wa ala al-awwali, naam, wa ala at-ta'yini, na kwamba ile wakati muayyani, hal tastawibu alwaqta au tubhamu fihi? La hawla wala quwwata illa billah. Swala refu kuliko jawabu hata bado hajapatikana, iko mbele huko. Wa ala ta'yin, ya kule kuainisha saa hii ni jambo iko katika saa wakati kadhaa. Hal tastawibu alwaqta au tubhamu fihi? Je, ule wakati ule saa ile inaenea ndani wakati ule au pia mubham? Hata sijui hapa kukusudia manake mfano tuichukua hiyo aliyosema Mwana Fatma binti Rasulullah sallam radhiallahu anha wardaha, yeye kasema baada ya alasiri. Sasa baada ya alasiri kidogo kwa muda. Je, pale baada ya alasiri wakati gani hasa, saa gani pale? Baada ya alasiri yote mpaka jua kuchwa au mubham imefichwa pale? Tuseme hivi. Bado wala al-ibham, na kule kwamba ikiwa imefichwa, ma ibtidauhu wa ma intihauhu. Swala yajaje bado. La hawla wala quwwata illa billah. Anasema ikiwa sasa imefichwa haijulikani, mabtidahu, huo muda nini kuanza kwake, wa mantihau make vipi mwanzo wake na vipi mwisho wake. Wala kulli dhalika tastamiru au tantakilu, na katika yote hayo ule muda je, tastamiru inaelekea kwamba ni muda ule ule kile Ijumaa, au tantakilu, au Ijumaa nyingine inakuja wakati mwingine, kama Lailatul Qadri, mara 7:20, mara inaweza kuwa 9:20, mara 23, mara 21, namna hivi. Je, ni sawa kama hivi kama kugura kwa Lailatul Qadri? Wa ala al-intiqali bado tu maswali na kule iko itagura leo Ijumaa iliyopita jana ile tuseme ilikuwa katika khatibu tu kapanda mimbari saa ijaba ndo pale, mfahamu. Ijumaa nyingine tuseme itakuwa katika hutuba ya pili mathalan. Sasa nasema wa ala al-intiqali, na katika kule kugura, hal tastaghriqu alwaqta au ba'da. Maswali mengine mimi anasema je, wakati inachukua wote au baadhi tu wakati katika kugura kwake? Maana tuseme kama inatoka khatibu kapanda tujua memba Ijumaa hii iliyopita, itakayokuja ule wakati ikigura itatoka iwache wakati wote ule wa Ijumaa iliyopita ingia wakati mwingine, au inagura baadhi tu kuacha mle kama inasogea mbele kidogo tu. Sisi tunafahamiana maswala na yote haja jawabu yake. Wahasiluhu ambalo lenye kupatikana kwamba anna al-aqwala fiha 45 qawlan, kuna kauli 45 bayanaha al-Hafidh fi Fath al-Bari. Al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah kazitaja hizi, kazibainisha ndani ya Fathul Bari sherehe ya Sahih al-Bukhari, wa Suyuti na Imam Suyuti yo fi sharh al-Muwatta, katika sherehe ya Muwatta kazitaja. Wote hawa wako katika dhehebu la Imam Shafi rahimahumullah. Waqad bayyanaha bidalailiha, yeye Imam Suyuti kabainisha kwa dalili zake fi kitabi Sutu'ul Badri fi fadaili Lailatul Qadri, kitabu hicho muttafaqun alayh. Taka kitafuta kitabu hicho Sutu'ul Badri, kingia na mtandao pengine ukipata, alafu tutapata leo ndani. Imam Suyuti vitabu vyake vizuri sana, vina fawaidi kweli kweli. Kila fani bwana huyu katunga vitabu. Shekhe wetu mmoja kule anasema Imam Suyuti katunga fani yote unazojua yeye. Yeye kishatunga vitabu. Ila fani ya hesabu tu ndio ilikuwa inamsumbua kweli kweli. Katunga kitabu basi mijeledi mitatu tu basi. Fani ya hesabu, yule shekhe wetu anatuambia fani ya hesabu ikimsumbua. Ilipokuwa fani ya hesabu inamsumbua Imam Suyuti katunga vitabu mijeledi mitatu, juzu tatu.
Kwa vile hesabu zinamsumbua. Hey. Ana vitabu namna ya kutaka kuhifadhi Qur'ani kwa muda mfupi, Imam Suyuti. Ana kitabu cha tiba, kitabu Rahma fi tibi wal hikma, kitabu chake. Nini Jalalaini, mwanzo kuanzia Alif Lam Mim mpaka Surat Isra yake. Ana tafsiri nyingine Ad-Durr Manthur, tafsiri ni Qur'ani ile kwa hadithi yake Imam Suyuti. Nataka nini tena chingine? Ana vitabu vingi basi. Utahesabu vitabu tu basi, utahesabu vitabu mpaka utachoka Imam Suyuti. Haya basi, kitabu hichi muhimu kijulikane, Sutu'ul Badri fi Fadaili Lailatul Qadri. Nikasahau andiko kabisa. Fi fadaili Lailatul Qadri. Naam. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ipo na Bukhari na Muslim. Hadithi hii ipo na Imam Bukhari na Muslim. Nasema faida ya hadithi hii, fi fadlu yawm aljumaa, ndani hadithi hii kuna fadhila za siku ya Ijumaa, wa fadli duai fihi, na fadhila za kuomba dua katika siku ya Ijumaa. Mtu aombe dua sana siku ya Ijumaa, hasa akakutana na saa ya ijaba. Mfahamu eh? Siku zote sisi tunaomba dua, kila mmoja anajua anaomba dua zake nini. Basi ikifika Ijumaa mtu afanyie zaidi ya saa aombe dua sana siku ya Ijumaa, achunge japo ikiwa haiwezi ile siku nzima kainua mikono yake omba dua, basi awinge winge tu asubuhi pale kidogo, saa 3 4 pale, asiamini mchana 6 pale, baada ya dhuhuri 8 pale, 9, sema hapa watu wengi wanalala, pengine sio kwa wakati huu, hapa chike dua zake pale, baada asiri hapo alasiri washasalia, watu wengi wameregea taabani, hebu mimi niingia kitako sasa hapa nielekee kwa Mungu. Asa akawafikiana saa ya ijaba. Haya, alafu anasema kweli haya, wa fadhilati man wafaqa duauhu sa'ata alijaba allati fiha. Pia ndani hadithi hii kuna fadhila za yule ambaye imewafikiana dua yake na saa ya ijaba allati fihi, imo ndani ya siku ya Ijumaa. Wallahu ta'ala a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wa Abi Huraira wa Abi Burdata ibn Abi Musa al-Ash'ari, inatokana na Abi Burdata ibn Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu. Abdullah bin Kaisi huyu, imekuwaje maana? Abi Musa huyu ni mtoto Abi Burda ibn Abi Musa. Haya, huyu hakutaja jina lake, kunya tu ibn Abi Musa. Hii ni kunya ya mtoto Abi Musa. Abu Musa al-Ash'ari jina lake Abdullah bin Qais radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Wa ismu Abi Burda faqila al-Harith. Huyu Abu Burda anasema jina lake anaitwa Qila al-Harith wa qila Amir. Kana qadhi al-Kufa, alikuwa qadhi wa mji wa al-Kufa wa miji ya Iraq. Yarwi an abihi wa ala Zubairi, akipokea kutoka babake bwana Abu Musa Ash'ari na kwa Zubair ibn al-Awwami wa anhu radiyallahu anhu, wa anhu, na kutoka kwake akipokea nani? Banu, watoto wake Abdullah wa Yusuf wa Saidi wa Bilal wa Hafidu, na mjukuu wake Buraid bin Abdullah. Wa kana Abdullah ni mtoto wake mwanzo. Wa kana min nubalai ulamai, alikuwa katika wanazuoni ambao wakubwa wanaojulikana. Tuufia sanata 400, mwaka 104 kafishwa, mwaka 104. Waqila ghairu dhalika jawaza 80, wengine wanasema sio hivyo, kapita miaka 80. Intaha. Naam, qala, amesema qala Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, anasema Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi na babake.
Asamita abaka yuhadithu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Umar anamwambia hiyo Abi Burda ambaye ndo Al-Harith mtoto wa Abi Musa al-Ash'ari, eh? Abdullah bin Umar anamwambia huyu Al-Harith ambaye ndo Abu Burda huyu, je, asamita abaka yuhadithu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shani saati jumaa, je, umemsikia babako Abu Musa al-Ash'ari ndio babake akizungumza kutoka kwa mtume, kutokana na mtume kwamba akapokea kutoka kwa mtume sallam fi shani saati jumaa, kutokana na jambo la saa hii ya Ijumaa, saa ya ijaba. Qal, huyu Abi Burda akasema, qultu, nikasema naam, akasema ndiyo. Samitu, nimemsikia Abu Musa al-Ash'ari ndio babake, yaqulu, hali yakuwa anasema Abu Musa anasema nini? Samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam hali yakuwa anasema, hiya ma baina an yajlisa al-imamu ila an tuqda as-salah, rawahu Muslim. Hii saa ya ijaba iko baina ya imamu kukaa kitako mpaka swala kumaliziwa ikaswaliwa. Yani khatibu kapanda juu mimbari, alafu kakaa kitako pale kuanzia pale, alafu anainuka kuhutubu, alafu anakuja kukaa kitako tena, julusu baina khutbatayn, kisha na khutubu tena, kisha anakinua swala na kusali. Huu muda wote ni saa ya ijaba, ndio hiyo saa ya ijaba. Hadithi hii ndio nimesimulia tupo, eh? Rawahu Muslimun, hadithi hii kaipokea Imamu Muslim. Tayib. Anasema hapa hadithi hizi hatutaki ndani, maana ndani kuna riwaya riwaya tu basi, bora tuchukue vipi, alafu tuingie kwenye faida hadithi. Faida ya hadithi hii anasema fihi tahdidu waqti saati, fihi tahdidu waqti saati lijaba fi yawm jumaa. Ndani hadithi hii kuna tahdidi, kuwekea sawa wakati ule, hadi maana wakati ule, wakati wa saa ya ijaba katika siku ya Ijumaa. Wa fi dhalika liyakuna almar'u, na katika hilo kuainishwa wakati, liyakuna almar'u, ili awe mtu akthara iqbala, awe mwingi zaidi wa kuelekea ala Allah taala, kuelekea kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, wa akthara istihdara, na awe ndio mwingi wa kuhudhurisha fi dhalika alwaqti, katika wakati kama awe hadhir, anahudhurisha maombi yake na anakuwa yuko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaysa dhalika, wala ikuwa hilo illa rahmatun, illa rahmatan, walaysa dhalika illa rahmatan min Allah ta'ala ala ibadi, alikuwa isipokuwa ni rehma tu kutoka Mwenyezi Mungu mtukufu. Hii ni rehma Mwenyezi Mungu, pia ni rehma hiyo. Usipate tabu kwanza kuhangaika tokea asubuhi, ni wakati huu sasa kuwa tayari adhibu kushapanda ya mimbari ukaa mpaka swala isaliwe. Huo ndio wakati wa ijaba. Naam, wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndio ajuaye. Wa an Ausi ibn Ausi radhiallahu anhu, hadithi inatokana na Ausi bin Ausi, Mwenyezi Mungu amwile radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, inna min afdali ayyamikum, hakika katika iliyokuwa bora zaidi katika siku zenu, yaum aljumaa, ni siku ya Ijumaa. Faakthiru alayya min as-salati fihi, fanyeni wingi kuniswalia mimi ndani ya siku hiyo, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna salatakum, hakika swala yenu, marudhatun alayya, naoneshwa mimi fulani huyo anakusalia huyo hapo, anamuona live fulani anamsalia Mtume sasa, Allahumma salli wa sallam. Siku ya Ijumaa wewe msalie live, basi wewe Mtume anakuona live unamsalia. Unafahamu? Watu wote itakuwaje? Unatakia nini wewe? Mtume Mwenyezi Mungu watu wote wote itakuwaje? Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu bwana, usitaki kuingilia wewe. Watu wote anaona fulani yule pale yuko Kongo, yule Burkina Faso, yule sio wapi. Hadithi inatokana na Aus ibn Aus radhiyallahu anhu. Qala al-musannif fi at-tahdhib huwa Thaqafi, katika kabila. Waqala Yahya ibn Mu'ayyan yuqalu lahu Aus ibn Aus wa yuqalu lahu Aus ibn Abi Aus. Waqala Bukhari Aus ibn Aus wa Aus ibn Abi Aus wa Aus ibn Hudhaifa, athalatha, yote moja ismu lirajuli wahidi, jina la huyo mtu mmoja. Wawafaqahu jamaa, wamemwafiki Imam Bukhari, hayo alisema Bukhari. Wakhalafahum ba'd, na wengine wamemkhalifu Imam Bukhari, na wengine ndio katika lomkhalifu ni Imam Al-Hafidh Ibn Hajar katika Taqrib kitabu chake. Haya, tuendeni mbele. Basi Mtume sasa akasema Asema Mtume sallam, inna min afdali ayami, hakika katika ilo bora zaidi ya siku zenu. Inna hii hiyo min tabidhia. Inna min afdali ayami fi dalilun, katika maneno hayo kuna dalili li anna afdala ayami sana yaumu Arafa, kwa sababu siku ilo bora zaidi katika mwaka ni siku ya Arafa. Kama jaa sayyidul ayami yaumu Arafa, yaumul jumaa wa yaumul jumaa min al-afdali wa huwa afdalu ayami al-usbu. Na Ijumaa katika siku ilikuwa bora katika siku za wiki na katika siku za mwaka ni yaumu Arafa. Basi faakthiru alayya min as-salati fihi, fanyeni wingi kunisalia, liyasku thawabuha, zitakasike thawabu za kumsalia Mtume sallam, wa yanmu fadluha, na ziwe nyingi fadhila zake, kwa sababu lianna al-amala saliha yusharafu bisharafi zamani wa makanihi, amali njema husharafishwa kwa tukufu kwa sababu ya sharafu ile zama zake na ule na pale pahala. Amali njema panategemea pahala gani umezifanya. Amali utakayofanya ndani ya msikiti si sawa na nje ya msikiti. Amali utakayofanya ndani ya miezi mitukufu si sawa na miezi iliyokuwa si mitukufu. Amali atakayofanya mtu katika makawanda ya haramu ya Maka haitakuwa sawa na makawanda mengine, na ndani ya haramu ya Madina na haramu ya Masjid Aqsa Jerusalem, kote zote hizo hai sawa sawa na miji mingine. Basi nazama siku kama Ijumaa, mtafanya wingi kumsalia Mtume sana siku ya Ijumaa. Fa inna salatakum, hakika sala zenu mnazomsalia Mtume sala maarudhatu alayhi, inaonyeshwa kwangu. Kuna watu siku moja ilirushwa clip karibuni, clip ya video, sijui nchi gani wa Afrika wale wanamsifu Mtume kabla ya kula kwanza, msema Mtume akatuambia hivi sijui hivi hivi, na huko wanasema Allahumma salli, kila mmoja anasema amsalie Mtume, wakana msalia Mtume kweli kweli. Miji tuko ya nchi za Kiafrika ndani huko. Leo wamejitokeza Waarabu wamesimama kidete asisaliwe Mtume za sallam, maskini Waarabu. Watu wa Afrika bwana wamsalia Mtume kweli kweli. Nitakuja kushangaa mtu siku ya Kiyama. Waonekane watu wa Kongo, Burkina Faso, sijui wapi huko, nchi ambazo watu wakidharau dharau waone wanakurubishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaya tuna Uarabu wao na ungwana wao watu. Siku ya Ijumaa Mtume sallam asema watu wakithirishe kumsalia Mtume sallam. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tumsalie kwa wingi, sio Ijumaa tu, siku zote tumsalie kwa wingi, siku na mchana, sallallahu alaihi wasallam. Haya. Alafu anasema yahtamalu an yurada ardha khasa, inawezekana hii ni ardhi, maonyesho haya khas anaonyeshwa Mtume sallam siku ya Ijumaa. Wa illa, ikiwa si hivyo basi fasairu al-amali salihuha fasiduha fi sairi al-ayami turadu alayhi sallallahu alayhi wa sallam. Ikiwa si hivyo basi amali njema na amali mbaya zote za siku zote anaonyeshwa Mtume sallam. Angalia umma wako, wanaofanya amali njema ni fedheha, wanaofanya amali mbaya maskini. Mtu anajipendekeza kwa watu, kumbe anafanya amali njema mbaya, Mtume sana anamuona. Mwenyezi Mungu hatuhidi, atuongoze. Hatari kweli kweli mambo haya. Sasa kuna watu hakubali mambo haya. Haya mambo yako wazi hivi tena wataka nini ushahidi? Kama jaa fi sunna, kama kuja katika hadithi. Allahumma sikiza maneno. Qala Sheikh Ibn Hajar al-Haytami rahimahullah wa ghairu, na wengineo, wa yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, ka ghairihi, kama siku nyingine, fi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallam yasma'u bi udhunaihi, anasikia kwa masikio yake mawili sallallahu alayhi wasallam, as-salata alayhi, zile anazosaliwa, in kanat bihadratihi baina yadayhi, iko alokwenda pale kwenye roza pale, assalamu alayka ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya Habiballah, anazisikia kwa masikio yake mawili. Kwa nini azisikie? Ikiwa yeye mwenyewe akasema katufundisha dua za kwenda makaburini, tutakuwa khitabu assalamu alaykum dara qaumi mu'minina, ikisha yeye asisikie pale, itakuwa basi watu wamekuwa tukufu zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, wa illa fatablughuhu almalaika fatuballighuhu almalaikatu ya, basi kwa sivyo basi malaika anamfikishia, zikiwa zinatoka huko mbali mbali huko, malaika anamfikishia mwana fulani huyo kakusalia sasa hivi leo ndio nafasi yake ikakusalia mara moja tu basi. Fulani leo ikakusalia mara 100, fulani leo huyu toka asubuhi mpaka sasa hivi tumepishana sisi malaika, hawa tuliwakuta, hawa tuliowaacha, waliotujia, Tumewaambia kwamba huyu toka asubuhi leo anamsalia Mtume sallam, ndio mnaingia nyinyi mnamkuta niko hali, anafikisha habari malaika wanamfikishia. Haya, washtahara min qawlin amma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lailatu juma yasma'u bi udhunayhi salati alayhi mahmulu ala ma dhukira, na kuna ambayo yametangaa katika kauli ya amma, watu wa chini chini tu, watu kama shughulisha na kusoma kwamba Mtume za sallam anayesikia siku ya Ijumaa anasikia kwa masikio yake mawili swala ya sala zake anazosaliwa, mahmulu ala ma dhukira, imechukuliwa kwa haya tuliyotaja hapa sasa usiku tu ule kwa mkia Ijumaa, kwamba anasikia kwa masikio yake swala anazosaliwa, sawa ni pale pale kwingine, mahmulu haya aliyotaja. Walilhadithi tatimatu tati fi kitabi salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inakutimiza maelezo zaidi, itakuja katika mlango ambao kitabu cha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele kwa inshallah taala. Rawahu Abu Dauda wa bisnadi sahihi wa rawahu Ahmad wa Nasai wa Ibn Majah ibn Hibban wal Hakim fi al-Mustadrak rahimahumullah. Hapo ndo mwisho wa mlango huu. Tutizame faida ya hadithi. Faida ya hadithi hii anasema fi fadlu yaum aljumaa, fadhila siku ya Ijumaa, wa annahu min afdali alayam, ni katika siku za tukufu, bima khassa Allah taala min mazaya wa umuri laysa fi ghairiha, katika ambayo Mwenyezi Mungu amehusisha katika mambo ambayo hayamo ndani ya siku nyingine. Wa fi, na ndani ya siku hii ya Ijumaa, alhathu alhadithi hii alhathu ala al-ikthari fi bi salati nabi sallam, inahimiza kufanya wingi kumsalia Mtume sallam, wa anna salatana alayhi tablughuhu, kwamba sisi swala yetu tunamsalia Mtume sallam inamfikia Mtume sallam fi dhalika al-yawm al-karim, ndani ya siku ile iliyotukufu. Wa fi, na ndani hadithi anna al-ardha mamnu'atun an akli ajsadi al-anbiya'i alayhim salatu wassalam, na kwamba ardhi imezuiliwa kabisa na kula nini miili ya manabii hawa alayhim salatu wassalam. Itakuwaje mtu asikia kama mwili uko umeoza? Kwa hivyo na masikio yake ina maana yuko kamili Mtume sallam, hakuna kiungo kilichopungua wala sehemu ile imebuka. Basi na mitume wote ndio hali yao hiyo alayhi salatu wasalam. Wallahu naam, iko hapo. Naam, wallahu ta'ala a'lam. Kamaliza hivyo, wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.